Sikukuu ya nini? Ya vibanda. Msomaji, soma Ezra 3:4.
Ezra sura ya 3 mstari wa 4.
Mstari wa 4 unasema,
Wakaishika sikukuu ya vibanda.
sikiliza kwa makini. Israel walipogundua kwamba sherehe ya vibanda ni agizo la Mwenyezi Mungu, ikafanyikaje msomaji?
Wakaishika sikukuu ya vibanda
Wakaishika sikukuu ya vibanda.
kama ilivyoandikwa.
Aha, jamani, kama walivyofanyaje?
Kama ilivyoandikwa.
Kama ilivyoandikwa, ndio.
Wakatoa sadaka za kuteketezwa
Wakatoa sadaka za kuteketezwa.
za kila siku kwa hesabu yake,
Yaani napenda hili neno, wakatoa sadaka za kuteketezwa kila siku kwa hesabu yake,
kama ilivyoagizwa,
kama ilivyoagizwa,
kama ilivyopasa kila siku.
kama ilivyopasa kila siku. Halo, halo, tuko pamoja na mimi? Mniangalie. Wakashika sikukuu ya vibanda, sema ehe, lakini wakatoa sadaka kila siku kama walivyoamriwa, halafu kama inavyopasa. Yaani jamani, ngoja niwaambie, kama tunasoma Biblia na sisi ni wanafunzi wa Biblia, alafu Biblia inaandika jambo hili, unapaswa usikie mara mbili, halafu utende zaidi. Sikiliza, waligunduaje kwamba wanapaswa kushika sikukuu ya vibanda? Waligunduaje? Msomaji wangu, tuanze na kitabu hiki cha Nehemia 8:14 na 15. Twende haraka kidogo, mafungu leo ni mengi.
Nehemia 8:14 na 15, neno la Bwana linasema, wakaona ya kuwa imeandikwa
Neno la Bwana linasema, sikia sasa, wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati
katika Torati jinsi Bwana alivyoamuru
jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa, ya kwamba aje wana wa Israeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba.
kwa mkono wa Musa, ya kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba,
15.
na ya kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu, kusema, enendeni mlimani mkalete matawi ya mzeituni na matawi ya mzeituni mwitu na matawi ya mihadasi
Na ya kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu, kusema aje, enendeni mlimani mkalete matawi ya mizeituni na matawi ya mizeituni mwitu na matawi ya mihadasi na matawi ya mitende na matawi ya miti minene, ili kufanya vibanda kama ilivyofanywaje.
na matawi ya mitende na matawi ya miti minene, ili kufanya vibanda kama ilivyoandikwa. Ilivyoandikwa.
Halo.
Amen.
Kwa hiyo walishikaje? Walishika kama matokeo ya kugundua ya kwamba wao walipaswa kukaa kwenye vibanda. Nilikwambia mtazamaji na msikilizaji wangu ya kwamba binafsi mimi nimepata imani hii. Moja ya vitu vilivyonishawishi ni baada ya kugundua ya kwamba kweli nyingi zilikuwa zimeandikwa kwenye Biblia. Huko nilikokuwepo nilikuwa mshiriki mwaminifu, ila sikuwa mshiriki wa Biblia. Sikuwa mwanafunzi wa Biblia. Kwa hiyo Biblia ilipofunuliwa nikagundua ukweli, nikaamua kufuata ukweli. Haleluya. Haleluya. Sasa anasema wakagundua. Katika kitabu cha Nehemia 8 hiyo, anasema waliposoma wakasoma kwenye Torati kwamba kwa mkono wa Musa Israeli walitakiwa wakae kwenye vibanda, tena sio siku moja, tena sio siku mbili, tena sio siku tatu, tena sio siku nne, tena sio siku tano. Ni siku ngapi? Halo, mkutano wa Bwana ni siku ngapi? Ni siku 7. Sikia sasa. Sasa tuangalie hiyo Torati iliyowaamuru waishike sikukuu ya vibanda ni ipi? Mambo ya Walawi 23. Mambo ya Walawi 23.
Mambo ya Lawi 23.
Ngoja nifungue tusome pamoja vizuri. Mambo ya Walawi 23:34
Mambo ya Lawi 23 fungu la 34.
inasema,
Nena na wana wa Israeli
Nena na wana wa Israeli kwamba
uwaambie, siku ya 15 ya mwezi huo,
siku ya 15 ya mwezi,
mwezi huo wa saba, ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana.
mwezi wa saba, ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana. Msomaji,
Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu,
Siku ya kwanza kutakuwa kuna kusanyiko takatifu.
msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Mtamsongezea Bwana
Mutasogeza kwa Bwana sadaka kwa moto siku 7.
sadaka kwa moto siku 7. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu.
Siku ya 8